Sisi twajiganga staili zetu za Kikongo, ndo maana
Naam, ni mimi Kaka Jambazi kutokea Kaka Jambazi TV. Leo nipo na Wasijo Kiz kutokea Gapower Production. Msanii huyu wa Gapower Production. Vipi mambo anasemaje?
I say fresh ndugu yangu.
Mambo anasemaje lakini?
Tunamshukuru Mungu ya wazima.
Ya fresh kabisa. Mimi kabla ya yote kwanza huaga naangalia mavazi nini eh? Nimeona unatupia vizuri sana, umependeza sana. Naona saa nini eh? Cheni cheni nini. Nani ambaye amekuvalisha hii kitu?
I say kazi ya Miss Damo Boy.
Kazi ya Miss Damo Boy. Msanii mwenzako I say.
Yeah, hajawahi kufeli yani.
Yeye ndo amekuvisha hivi. Naona umetupia sana, umependeza sana kise.
I say asante sana ndugu yangu, unajua kama kawaida yake tuseme hivyo.
Ya, kwanza kitu kabla sijaendelea huko mbali mbali kabisa, pole kwanza na msiba. Nafikiri hapa mmekuja kwa sababu ya msiba, sivyo?
Ndio.
Ya, wewe umechukuliaje baada ya kupokea taarifa ya huyu mtoto ambaye amefariki hapa Pendeki?
Ya, I say cha kwanza ni huzuni ambayo imetufikia tu ghafla kwa sababu tulikuwa na maandalizi ambayo tulikuwa naandaa, lakini baada ya hayo unajua Mungu akishapanga la kwake ni lazima, hauwezi ukapangua mwanadamu.
Ndio.
Right. Kwa hiyo ndio hivyo.
Ya, okay. Na nimeona kabisa mnakuja, nimemwona Baddest japokuwa hatupo naye hapa, lakini nimeona kabisa karibia wasanii wote wa Gapower Production kumtoa Nazda Boy. Ndoa yupo hapa. Ila tutarajie ngoma yote ambayo itatokea kwa kati yenu kwa sababu naona mnakuja na chemistry nyingi.
Ya bro, mimi cha kuambia tu tukae mkao wa kula, ya coming soon, ngoma ya kundi tena nyingine inaingia ya na hapa karibu tu Nazda anaachia kazi yake, tu tayari kwa kupokea kazi hiyo. Right.
Ya, naona kabisa Gapower Production imejipanga sana, yani back to back nini. So kwa ngoma ya Gapower Production ndio itatoka ya kwanza au itatoka ya Nazda Boy?
No, tunaanza na Nazda boy.
Mnaanza na Nazda Boy.
Yeah.
Oh, okay. Na ilitarajia atoe ngoma sijui kama ni next, yeah, last Saturday, right? Ilikuwa ni this one, yeah.
This alright.
Na ikatokea mambo ya msiba nini mkaghairisha.
Yeah.
Kwa tutarajia labda atatoa ngoma wiki gani? Labda hii ya msiba au vipi?
Ya tutarajie tu kwa sababu kuna nani ambayo inapangwa, yeah.
Ndio.
Tunaenda na wakati wa
Na wakati. Na itatoka lini labda unaweza kutuambia kidogo, watu wanataka kujua.
hilo swala liko juu ya uwezo wangu, siwezi nikalijua, ila ndo ninacholijua mimi ni kitu ambacho kiko kwenye program ngoma ya Nazda Boy, right?
I say, umeoa?
No, no, bro.
Bado hujaoa, bado upo single.
I said
Kwa nini wasanii wengi wa Gapower Production hamtaki kuoa je? Kuna nini tatizo kwenye ndoa? Au inaweza ikakusababisha ukafeli kwenye mambo ya muziki au vipi?
I think muda bado bro. Bado muda ukishafikia basi shemeji mtamuona ya soon.
Ya, tunaweza tukatarajia labda EP au album kutokea kwako Wasijo Kiz.
Ya kuhusu EP album ni program ya group kwa sababu ngoma zipo, ya tunaweza tukapanga ngoma moja mbili tatu zipo za EP, lakini tusubirie program ya group kama group ya Gapower Production.
Ndio. Ndio. Aha.
Ya.
Ya, kweli kabisa. Mambo ni fresh sana, unaona fire fire. Unajisikiaje kuwa Gapower Production, partner member wa Gapower Production? Yaani kuwa msanii wa Gapower Production unajisikiaje?
Ya mimi najisikia vizuri sana kwa sababu ni timu ambayo naipenda, inanipenda, inanijali, inanithamini. Right. Yani najisikia vizuri sana na nguvu fulani hivi ya kwenye kazi.
Na uliweza vipi kukutana na msanii Bin Justin mpaka akakubali akakuweka kwenye Gapower Production?
Ya msanii Bi Justin cha kwanza ni mtu ambaye aliyenipokea. Ya ni msanii ambaye aliyenipokea kipindi natoka Afrika kwa sababu nilifikia hapa Atlanta, Georgia.
Yes. Georgia. Oh.
Ya ni watu ambao walinipokea tuseme hivyo. Right.
Aha. So yani umejisikiaje baada ya kutoka Georgia ambapo umezoeana na wasanii wenzako kina Mr. Boy, msanii Bin Justin mwenyewe CEO na marafiki zako wenyewe. So ukatoka hapa ukaenda like tofauti na mahali ambapo wenyewe wapo. Kwa hiyo ukaenda mbali sana na wenyewe, umejisikiaje?
Ya unajua mtu atakiwe aikae sehemu moja na familia huwa inakutegemea nini na nini.
Ndio.
Ya ukiona maisha bado inacheza sehemu na inabidi uchange. Ya
Ya, na kwa nini wasanii wa Gapower Production akiwemo like Mr. Boy anachelewa sana kutoa ngoma, yani inachukua muda mwingi sana kutoa ngoma. Vipi, unaweza ukatuambia nini kuhusiana na program za Gapower Production?
bro, Hamisi hajachelewa, Hamisi hajachelewa bali tunaenda na program, ngoma ako nazo nyingi sana.
Wanasemaje wenyewe? Ndio.
Wanaonichukia watainamia, maana kesho ni mimi mfalme wa iti mziki, huwezi kujua.